Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiangazia mzozo wa Urusi na Ukraine, tunafahamishwa kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameonya kuwa Washington itachukua hatua ikiwa China haitaacha kuipatia Urusi vitu vilivyotumika katika kuishambulia Ukraine. Akizungumza na BBC mjini Beijing, mwanadiplomasia mkuu wa Marekani alisema amewaeleza wazi wenzake kuwa wanasaidia kusababisha tishio kubwa zaidi kwa usalama wa Ulaya tangu vita baridi. Hakusema ni hatua gani Marekani ilikuwa tayari kuchukua, lakini Bwana Blinken pia alikuwa na nia ya kusisitiza hatua zimepigwa katika baadhi ya maeneo. Alipongeza Beijing kwa kufanya juhudi katika kusimamisha usambazaji wa dawa ya fentanyl kufika Marekani. Uchina inasalia kuwa chanzo kikuu cha dawa hiyo kwa Marekani, ambapo ikulu ya White House imesema inasababisha shida ya afya ya umma kwa wote nchini Marekani. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.